Dada yetu mdogo wakati ambapo akizungumzia masuala ya uongozi na akawa akisema kwamba anahitaji mentorship. Lakini nikawa nikifikiria ni ukweli kwamba mwanamke ni adui ya mwanamke mwenzake wakati ambapo tunakuwa katika nafasi za uongozi, na pia tunahitaji nafasi zaidi. Ni kwa kuwa Rais William Ruto akipiga kampeni alituahidi kwamba itakuwa 50-50, lakini wakati ambapo ilifika kwa reality ni kwamba tulipata 20 ama ni 30 asilimia tu, lakini haikufikia ile ambayo tuliahidiwa. Je, ni mwanamke mwanzo ni adui ya mwanamke mwenzake? Sitachuzi yeyote, ningependa kusikia kutoka kwenu. Sitaki kusema eti huyu azungumze, mwenye anahisi hili swali.
Nianze nigusie tu kidogo hicho kasumba, na nitakiita kasumba. Mwanamke ni adui ya mwanamke mwenzake. Sitaki kusema kwamba nimeishuhudia ama ipo, sina evidence, lakini ni kitu imekuwa wanawake wamekuwa wakiona kwa wenyewe kwa wenyewe. Lakini dawa ya huyo mwanamke adui mwenye akutaki mema, dawa yake ni umuonyeshe kwamba utayafanya yale ambayo anakuzuia. Chukua mstari wa mbele umuonyeshe kwamba nitaifanya. Hata kama hutaki nifanye, kwa sababu utaenda kwa mwanamke mwenzako umwambie nataka kufanya hivi na hivi. Wacha nipeane example yangu. Nilipoanza kujiintroduce nilisema mimi ni Pauline na mtanijua zaidi, a she of all trade. I'm a communications expert. I'm a media personality. I'm a professional rally driver. Na hizi zote nimepitia, nimefanya pamoja na wanawake wenzangu. Nimefanya na wanaume. Kwanza kabisa nikizungumzia upande wa taarifa za habari, vile hawa wanavyosoma hapa hivi. Wajua kabla yeye aende kwenye runinga kusoma, kuna vitu ambavyo anastahili kupitia na kupita. There are certain things she must get before she gets into the screen. First, for you to be a presenter on the screen, you must look like wow. Unaona vile ni warembo? Hata mimi nilikuwa nasoma taarifa nyakati hizo. I presented news with the late Anne Ofula. Those were my mentors. I presented news with Catherine Kasavuli, the late. Those were my mentors. With all these men, Badi Muksin. All these legends you see on screen, I've sat with them, both women and men. And sometimes, yes, we are our own enemies, because when I see these beauties on the screen, I feel like they are not supposed to be there. Why not me? Why not so and so? Why not you? Mbona ni wao? Unaona tayari hiyo kasumba imeanza kukuingia, wamchukia mwenzako bila sababu. Ni kwa vile ni mrembo amepewa fursa ya kusoma. Wewe umejaribu kwenda kujiuliza kama utaweza ama utaweza. Kama hauwezi kusoma kwenye runinga, kuna redio. Redio haihitaji tu sauti yako. Kwa hivyo kabla umuonyeshe mwenzako kidole cha lawama kwamba huyu hanitaki, huyu hanitaki, mwanamke mwenzangu hanitaki, ni kwa vile umesikia kutoka kwa watu ama umeshuhudia ama amekufanyia. Sometimes you don't judge people because you've heard from others. First get the experience. Have you interacted with that lady? Akutreat the way and akutreat. For you to accuse that person. I hate accusing people without evidence or going through that experience. Sometimes get to know this person. Just because nimefika hapa kwa studio nikaambiwa yule mwanamke ni mbaya sana, hapendi watu. Sasa na mimi nianze kumchukia bure. Akijaribu kufanya hivi namzuia, akijaribu kufanya hivi namzuia. Naendesha magari. I do safari rally and currently I'm preparing for the World Rally Championship next week. I'm getting onto the ramp with men and my fellow women. But before I got into WRC,
Yeah, that deserves a clap at least, honestly.
thank you. Aside from broadcast, because it reached a point I had to pave way for youngsters, you young ones, to take on the screen. These ones were so many news because I felt my time is up. Sometimes as a fellow woman, and you have seen there's a talent somewhere, na unaona wakati wako umefika. That door, where the one that the other lady opened for you, leave it open for the next person to get into it. Usiingie na ukaifunga na ukaendelea. Mimi nilikuwa kwenye chumba cha habari, nimesoma news for the past 15 years.
I've read with all these legends you see on the screen. I can say these are my students. Na nikiona wanasoma taarifa vibaya nitawaambia hapa hapana. Peleka watu polepole. Our viewers wanapenda kutuongozwa kwenye screen so that I watch TV47. Hiyo ndio lugha nitaitumia. Talk nicely to the viewers. So for me, it reached a point I felt it is my time to pave way to the young ones. And I identified certain ladies, young ones, very beautiful. Kanze Dena, Lulu Hassan, Mwanamisi Hamadi, Jane Ngoiri, all those are my students. Na nikawaambia wakati wenyu ni sasa, chukueni usukani. Ningekuwa na hiyo roho ambayo kama the late Anne Ofula hangenipa, hangenishikilia mkono, Catherine Kasavuli hangenishikilia mkono, Esther Githui, sijui kama mnawajua, hamtawajua, ni wale wa zamani, and go and research. Kina Lina Shiveka, Wavinya, wote hao walinishika mkono. So even me, I felt it is time to handle the battle
Somebody else.
To somebody else. So until you are told, ama unless you feel you yourself that, am I really following the right thing? Why am I listening to this person talking negative about so and so? Before you even encounter